أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وإمام المرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور، ما عندكم ينفد وما عند الله باق، كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام، كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. يقول صلى الله عليه وآله وسلم: استحيوا من الله حق الحياة. Ndugu zangu ambao kwamba tumehudhuria hapa kwa ajili ya kuwasindikiza ndugu zetu ambao kwamba pia wao wangetamani kuishi, pia wao wangetamani kukaa angalau waweze kuona raha ya maisha. Lakini raha katika raha ni mtu kujikumbuka kwamba je, malengo ya kuumbwa kwake ni nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuleta hapa duniani kufanya nini? Ukishajikumbuka hivyo na ukakumbuka malengo yako ya kuja duniani hapa, kwa sababu wapo wengi tu ambao kwamba tumewasafirisha, tumewaleta hapa wakiwa ni wachanga, wakiwa ni wazee, wakiwa ni vijana kama kijana wetu huyu. Kuna wale ambao kwamba wameondoka fajaa kwa ghafla, kuna wale ambao kwamba wameugua wakaondoka. Lakini ni hakika sisi sote kwamba safari yetu baada ya kwamba ulikuwa ndani ya tumbo la mama yako na ukaweza kuzaliwa na ukawa wewe unaishi duniani biajali musamma, ni muda maalumu tu utaondoka katika dunia hii. Wama hadhihi dunya bidari iqamatin wama hiya illa katariqi ila alwatan, haikuwa hii dunia ndugu zangu ni kama njia tu unasafiri unapita, bali haya ameyathubutisha Mtume sallallahu alaihi wasallama akituambia kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabili, kuwa duniani ni kama mgeni au mpita njia. Na Sayyidina Abdullah bin Umar yeye akaongeza maneno akasema, baada ya kuambiwa maneno haya na Mtume sallama, idha asbahta fala tantadhiri almasa, wakati ukiona umefika asubuhi usiwe na hakika ukangojea kwamba utafika jioni, na pia vile vile ukifika jioni usiwe na hakika utafika asubuhi. Kijana ambaye kwamba umehudhuria hapa katika kumsafirisha ndugu yetu kijana mwenzenu, kijana huyu sote tumeishi na yeye. Kubwa sisi ambao kwamba tuko hai, sisi ambao kwamba tuko hai, ikiwa ndugu yetu ametukwaza mahali moja ama pengine, ndugu yangu msamehe. Hakuna kitu kikubwa ambacho kwamba ndugu yetu anatarajia kutoka kwetu sisi ambao kwamba ni ahya kama kumuombea dua. Dua ndio itamsaidia yeye pale, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akaikubali, basi na yeye ile kabri Allah Subhanahu wa Ta'ala anaijalia inakuwa bustani katika mabustani ya pepo. Ndugu zangu, hakuna siku mzito kwa mwanadamu yoyote kama ile siku ya kwanza ambapo kwamba utaingizwa pale ndani. Tuyafanye yale ambayo kwamba yatamridhisha Mwenyezi Mungu. Vijana, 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 utumie ujana wako kwa njia ambayo kwamba itamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayyam alhadathati faghtanimha ala inna alhadathata la tadumu, masiku ya ujana yapatilize kwa sababu ujana haudumu. Leo tulikuwa naye ndugu yetu, wale ambao kwamba walicheka na yeye, iwe ni jana, iwe ni leo, iwe ni juzi, tukipigana mahagi pale msikitini, lakini leo ndio yule pale anawekwa.
Idha hamalta akhaka ila qabrin fa'lam annaka mahmulu, ukimbeba mwingine ukimleta kaburini, jua na kesho na wewe unabebwa unaletwa hapo. Kitu kitakachokusaidia peke yake, Mtume anasema kwenye hadithi yake sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema mambo matatu, yatba'u almayita thalathun, mambo matatu yanamfuata maiti. Fayarji'u ithnani wa yabqa wahidun, mawili yanarudi lakini moja linabaki na yeye ndani ya kabri. Yanamfuata maiti mambo gani? Yanamfuata maiti, watu wake watamfuata, ahluhu wa maluhu wa amaluhu, amali yake, watu wake na mali yake. Lakini mali na watu watarudi nyumbani. Kitakachokusaidia tu pale ndani ni amali yako peke yake. Na kulingana na hiyo amal, ndugu zangu, ndio malengo ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba. Chunga sana viungo vyako, angalia macho yako unaangalia nini, kwa sababu kila unachokifanya kinahesabiwa. Wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma tafalun. Jamani, kila tunachokifanya Allah Subhanahu wa Ta'ala ana rekodi zake, na kila mmoja atakuja kulipwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa alichokifanya. Wakati tunaposafirisha ndugu zetu tukawaleta hapa, iwe ni ibra na mazingatio kwetu. Tusione kama tumeletwa duniani hapa kukaa milele. Hapana, duniani ni nyumba ya kupita tu, na uhakika wa hilo tunaona wengi tu ambao kwamba tunawaleta hapa. Kun fi dunya kaannaka gharibu, kuwa duniani kama mgeni, au abiru sabilin, au kama mpita njia. Usione duniani utakaa milele. Angekuwa kukaa milele angekaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Allah anamwambia Mtume, innaka mayitun wa innahum mayitun, Muhammad, wewe ni wakufa na wao pia watakufa. Sisi wote, mwenye hakika kwamba atakaa milele hapa ni nani? Kama si leo na kama si sasa, wanasema wenyewe ni sasa hivi. Utaondoka duniani. Kila wakati ulimi wako, Mtume sallallahu alaihi wasallam anahimiza, wacha ulimi wako uwe ratban ala dhikrillah, uwe majimaji kwa kumtaja Allah. Kitu chako cha mwisho ambacho kwamba ukitamke, Mwenyezi Mungu akupe taufiki, waondoka duniani na la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Kila ulioyafanya, fa'mal li nafsika an takuna idha baku liyaumi mautika dhahikan masrura. Fanya amal ambazo itakufanya siku ile utakuwa unaondoka duniani, watu wanakulilia, watakumisi, lakini wewe unacheka kwa sababu unaenda kukuta mambo mazuri. Mtume sallallahu alaihi wa sallam, ndugu zangu, anatuhimiza katika hadithi yake, anatuambia na kutupa bishara njema. Ikiwa mtu ni mwema, anafanya matendo mema, manake wakati anaondoka duniani Allah atamuonesha mahali anapoelekea. Sasa wewe unakuwa masrur, unakuwa na raha. Mbali na hayo, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wakati mu'min, mtu aliyoelekea kwa Allah anaondoka duniani, basi kuna malaika wanampa bishara yule mtu. Innal ladhina amanu, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Maana yake wale ambao kwamba wanaondoka duniani wakiwa wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kisha wakawa na msimamo katika kauli hiyo alohimiza Mtume kumuhimiza sahaba alipomwambia Rasulullah ni usie, Mtume akamwambia qul amantu billahi thumma istaqim, sema nimemwamini Allah. Kisha baada ya kusema iman, kalimatul iman au kalimatut tauhid, sasa kinachofuata ni uwe na istiqama katika kile ambacho kwamba wewe umekizungumza na mdomo wako, ama kwamba umesema kimetoka katika moyo wako. Ndugu zangu, ikiwa wewe ni Muislamu, unayo la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, sawa ni Uislamu wa kuzaliwa, sawa ni Uislamu wa kutoka kwengine ukaingia kwengine, lakini wewe una kalima. Waislamu wanaswali swala tano kila siku. Waislamu wanaswali swala tano kila siku.
Na labda wale ambao kwamba tumekaa na kijana wetu mtaani, je, vipi hali yake na swala yake? Kila mmoja anaweza kutoa ushahidi. Vipi swala yake? Yuko na sisi mtaani, lakini je, swala ilikuwa inampita? Sasa akiondoka mtu tupate mafundisho sisi kwamba hata wale wema kumbe huondoka. Sisi waovu je, tufanyeje? Allah Subhanahu wa Ta'ala akitubakisha katika dunia ni chance Mwenyezi Mungu ametupatia ili insha Allah Taala iwe sababu ya sisi kubadilika, ya sisi kuwa watu wengine. Turudini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hataki mambo kubwa kutoka kwetu, hapana. Sisi tumwabudu Allah, tumsujudie Allah. Allah anasema katika hadithi al-Qudsi, innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khairan falyahmadillah waman wajada ghaira dhalika fala yalumanna illa nafsahu. Allah anasema hizi amali ambazo kwamba mnazifanya, ikiwa ni sadaka, ikiwa ni adhkar, ikiwa ni Qur'an, ikiwa ni swala, amali yoyote njema unaoifanya, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema kwenye hadithi al-Qudsi, anasema mimi sina haja na amali zenu, uhsiha lakum, hizi amali nawawekea, nawadhibitia, nawahifadhia nyinyi, thumma uwafikum iyaha, kisha nitawalipa kulingana na amali hizo. Faman wajada khairan, yule atafika kwa Allah apate khair, falyahmadillah, amshukuru Allah. Waman wajada ghaira dhalika, na atakayepata isiyokuwa khairi, fala yalumanna illa nafsa, usilaumu mtu, jilaumu wewe mwenyewe. Ndugu zangu, nikimalizia, ikiwa ni adhan, sisi kuitwa katika swala tunaitwa kila siku, labda uwe kiziwi, na kama ni kiziwi lakini unaona watu, unaona wakienda masjid. Ikiwa huswali, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuja kukuuliza, amekupatia nguvu bure, Allah amekupatia afya bure, Allah amekupa kila kitu bure, nini unaweza kumlipa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hakuna zaidi ya wewe kujisacrifice kwake. Na tumuombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndugu yetu na ndugu zetu wote ambao kwamba wametangulia hapa. Tumeambiana hapa, mauti yanakuja ghafla. Lao kila mmoja ataambiwa atakufa lini, basi wengi wetu tungekufa kwenye sida. Wengi tumekufa kwenye sida. Waambie utakufa kesho, hutoki masjid. Hata utawaambia bibi lete chakula msikitini, sitoki huko mpaka nikufe. Lakini kwa sababu inakuja ghafla, wangapi tumewazika hapa wamekufa bafu, ndugu zangu? Wangapi wamekufa kwenye sida tumewazika hapa? Wangapi wamekufa katika sehemu mbaya tumewazika hapa? Ni sisi insha Allah Taala tutengeze hatima yetu kwa kufanya amali njema. Tumuombee ndugu yetu kama alivyokuwa akihimiza Mtume, salu li akhikum tathbita fa innahu alana yusalu. Muombeeni ndugu zenu wale wamefariki, waombeeni kauli thabit, kwa sababu kuna maswali mengi sana ambayo kwamba utakuja kujibu hapa. Ukiwa mwema Mwenyezi Mungu anakufanyia sahali. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna turji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Allahumma rabbana thabbithum bilqawli thabit. Allahumma thabbithum bilqawli thabit. Allahumma thabbithum bilqawli thabit. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Allahumma rabbana ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma rabbana in kanu muhsinina fazid fi ihsanihim wa in kanu musii'ina fatajawaz an sayyi'atihim. Allahumma rabbana amli fi quburihim an-nur wal fushata wal hubur wal bahjata was surur wal maghfirata ala ahli al-qubur innaka malikun rabbun ghafur. Allahumma la tahrimna ajrahum ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم برحمتك يا أرحم الراحمين واختم لنا بالحسنى برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. شكرا، جزاكم الله خير.